Yo, bwana, nimeweza kukuwekea video hapa ya kuonyesha kuwa kwenye sherehe hii ya Amara, ambaye Amara kama kawaida nimekueleza tayari, Amara ni mtoto wa Paula Kajala akiwa amezaa na huyu msanii Marioo. Sasa hivi wapo kwenye sherehe ya mtoto wao kuzaliwa, yani kwa lugha ya Kiingereza tunaita birthday. Kwa wale ndugu zangu wa Uingereza, hii inaitwa sherehe ya birthday bwana. Sasa mambo yalikuwa ni mengi hapo nyuma yaliweza kutokea, lakini mambo sasa hivi naona yanazidi kuwa burudani na yanazidi kuendelea vizuri kabisa, sababu kuna video moja inaweza kusambaa kwa kasi mno, nikaamua niweze kukuelezea kunaendaje, nikupe sababu ya video hii kutrendi sana hapa maeneo ya mitandao mingi ya kijamii. Sasa nitakwenda kuelezea sababu zake ni kwa nini video hii ya mamake Marioo akiwa na mkaza mwanawe ambao ndio Paula inaweza kusambaa. Bwana, kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndio channel tu inayokupa matukio mengi yanayotokea hapa duniani na hata pia maeneo yetu ya hapa Bongo. Kama tuko Bongo maniga ndo mambo yetu haya. Sasa unapofanya hivyo basi unazidi kunipa motisha. Sasa twende kwenye point yetu. Wenyewe wanakuambia twende kwenye main point, Waingereza hao, ila Waswahili wetu wanasema twende kwenye hoja kuu. Sasa hii video kama unavyomuona hapo ni Paula huyo akiwa ana furaha kabisa kukutana na mama mkwe wake ambao ni mamake Marioo, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa mamake Marioo ameweza kuhudhuria sherehe ya mwanawe, sherehe aliyoiandaa mwanawe kama vile Marioo, sababu kuna mambo mengi alikuwa anatokea hapo nyuma kama ambavyo nimeweza kueleza. Marioo alikuwa anaweka sherehe nyingi, lakini mamake hahudhurii. Sijui ni kwa nini, lakini nitakwenda kuelezea sababu ambazo zilikuwa zinamfanya mama yake Marioo kutohudhuria sherehe hizi za Marioo. Kumbuke Marioo kipindi kile Paula ni mjamzito aliweza kuandaa kipati pale, lakini mamake Marioo hakuhudhuria pati ile. Kipindi kile wanaenda kufunga ndoa kanisani pale mamake pia hakuhudhuria sherehe hii. Wengi walihudhuria kama vile babake Paula, lakini na wengine waliokuwa wamealikwa, lakini mamake Marioo hakuhudhuria sherehe ile. Basi jambo likawa ni kubwa mno, ni kwa nini wazazi wake Marioo hawachangii kwenye sherehe za Marioo? Hata kama si kuchangia basi mbona hawatokelezei ama mbona hawaji kwenye sherehe za mtoto wao? Kulikuwa na sababu, nitakwenda kuelezea ni sababu zipi. Hapo mwanzo kabisa, ni kuanzia mwanzo huku nyuma ndo turudi hapa mbele uweze kunielewa vizuri. Huyu mamake Marioo hakuwa amempenda Paula Kajala. Usibishe, nitakwenda kuelezea kwa hoja, sija ukabisha kwa comment mtazamaji, nitakuelezea kwa hoja. Huyu mamake Marioo alikuwa anapenda sana Marioo awe tu na Paula kama vile boyfriend na girlfriend, lakini hakutaka kabisa aweze kuolewa na Marioo, sababu mamake Marioo anasema kwamba Paula ni dada fulani, yani ni dada fulani ambaye anapenda sana mambo ya juu, yani matanuzi yale, mambo ya kujiweka high classic. Kwa hivyo ataweza kumfanya mwanawe ambao ni Marioo aweze kufifia kimziki, na hata lebo yake ile inayoinukia Bad Nation itaweza kufifia, sababu huyu Paula atakuwa anatumia vitu vya bei ghali sana, na ataweza kumfanya mwanawe Marioo azidi kudidimia kwenye soko hili la mziki. Sasa hivyo hiyo ndio mamake Marioo alichokuwa anasema. Anasema huyu Paula ni mtu wa kupenda vitu vya high classic, yani high classic, vitu vya juu juu, sasa yani vitu vya bei ghali yani. Sasa ataweza kumfilisisha mwanawe katika soko lake la mziki. Sasa hakupenda sana Marioo aweze kumuoa Paula. Hata katika mahojiano aliweza kusema kwamba niliweza kumwambia mwanangu lakini hakusikia. Hakusikia katika hilo. Lakini Marioo naye ukimsikiza upande wa pili anakuambia kwamba Paula si eti mtu atanifilisi, sababu Paula Nimemkuta tayari yuko na duka lake la kuuza manguo. Unajua duka aliweza kufunguliwa na nani mtazamaji? Na Chitoholi Boy ambao ni mzee Konde mwenyewe. Hii baada ya kuachana na Kajala akaweza kumpa duka na gari lile moja ambao ni Range Rover moja, Kajala 1 na lile duka. Sasa Kajala lile duka aliweza kumpatia huyu mtoto wake ambao ni Paula. Sasa lile duka baada Marioo kuingia kwenye mahusiano na Paula, akaweza kumkuta tayari yuko na duka, sababu mwanzoni Paula alikuwa ni girlfriend wa Rayvanny. Baada ya kuachana akaweza kuingia kwenye mahusiano na Marioo hadi ikaenda hivyo mahusiano akanoga hadi akaweza kumuoa. Kwa hiyo katika kumuoa aliweza kumpata tayari yupo na duka lake la nguo. Yupo na duka lake la nguo. Sasa Marioo yeye akamwambia mamake, bwana, hawezi kunifilisi sababu nimemkuta ni mtu ambaye pia yeye anajitegemea kiupande wake, si eti anategemea hizi hela zangu. Kwa hiyo kauli ya kusema kwa atanifilisi bana, hiyo haiwezi kuwa sahihi. Sasa hiyo hayo ndo maneno ambayo Marioo aliweza kumjibu mama yake. Ndio maana alikuwa mama yake alikuwa hahudhurii sana sherehe nyingi za Marioo, sababu alikuwa hakumpenda Paula. Lakini naona mambo yalizidi kuwa mazuri kutokana na Marioo kumweleza mama yake mzazi, na mambo yakawa vizuri sana, akaweza kumuelewa na mpaka juzi hii wameweza kupatana kwenye sherehe ya birthday ya mjukuu wake. Ndio hiyo video nimeweza kukuwekea hapo, naiona ina trend, na huyo namuona huyo amejitanda kama buibui na mtandio, basi huyo ndio mama yake mzazi Marioo. Lakini mpaka sasa naona kama haya maneno ya mamake mzazi yameanza kufanya kazi. Si eti niombea mtazamaji, sababu ukiangalia Marioo wa Bia Tam si huyu huyu Marioo wa sasa, sababu ukiangalia uko na lebo, ile lebo yake ya Bad Nation, ana msanii wake mmoja anaitwa nani yule msanii? Stance, anaitwa Stance, G Stance. Aliweza kuimba nyimbo moja tu mbili elfu ishirini, na nyimbo yenyewe inajulikana kama vile 2025. Lakini alihiti na hiyo tu na hatujawahi kumsikia tena. Mtazamaji, hii ni kumaanisha lebo imeweza kufifia, sijui kutokana na nini mtazamaji. Hiyo ndio maana kamili ya hiyo video kukuwekea hapo. Kama unaona ni kweli kabisa Marioo ameweza kufifia baada ya kumuoa Paula, angongee comment na ngongee like hapo uweze kusubscribe pia. Ama kama unaona ni mbwembwe tu, ni maneno ya mamake, lakini Marioo bado yupo mpaka sasa hivi anazidi kukimbiza, basi ngongee comment pale, ngongee like na uniandikie comment pale kwenye comment section ya Umbea Media TV, bila kusahau kushare, kulike na kusubscribe, ili tuweze kuzidi kwenda wote, niweze nizidi kukuachilia video zinginezo.